Asifiwe.
Amen.
Basi leo nataka niseme maneno matatu katika kitabu cha Danieli 6. Danieli 6.
6.
Danieli aliwekwa kwa tundu la simba. Hata hii maisha kila mtu anapitia majaribu, hata wewe umesema Uliingia karibu ukue kwa tundu la simba.
Haya ni majaribu. Hiyo ilikuwa.
Lakini maneno matatu tunajifunza. Jambo la kwanza, Danieli alifanya mambo yote sawa. Hata sisi wakati tunapoishi, Mungu atusaidie tufanye mambo yote sawa. Tumpende Mungu, kila kitu kietu kiwe sawa, na itakuwa sawa tukiwa na Yesu ndani yetu. Hata wale maadui wa Daudi, wa Danieli walipotafuta kitu ya kumstaki walikosa, kwa sababu alifanya mambo yote sawa, wakati mchana, wakati usiku, wakati alionekana na hata wakati hakuonekana. Yaani maneno yake yote ilikuwa sawa. He did everything right. Na hata sisi saa hii tufanye mambo yote sawa, na tukifanya mambo yote sawa ni ikiwa tutakuwa na Yesu. Kitu cha pili, Danieli aliomba kila wakati. Daktari anatibu, lakini tunaongeza na maombi, na tukiomba Mungu analete uponyaji. Danieli aliomba na watu wakajua hawatapata makosa, lakini watamshika kwa maombi. Ni vizuri tushikwe kwa maneno yaliyo sawa na sio maneno ambaye ni mabaya. Akafungua ukuta aliposikia mfalme amesema wasiombe, akafungua madirisha na akaomba akielekea Yerusalemu, na Mungu alikuwa akimjibu maombi yake. Hata sisi tunajua Mungu atajibu maombi yako, utarudi salama.
Asante.
Na utaendelea na shughuli zako, kwa sababu Mungu ni mponyaji.
Amen.
Omba kila wakati.
Amen.
Jambo la mwisho, yeye alitegemea Mungu. Alipokuwa ndani ya tundu la simba, alipotupwa, yeye alitegemea Mungu. Hata unasema ulikuwa na ugonjwa, hata ukajiuliza, lakini katika tundu la simba ulitegemea Mungu, na Mungu akakinga midomo ya simba na akakuweka salama. Hata wewe utakuwa salama.
Amen.
Utaendelea na shughuli zako, utafanikiwa. Na hata hii wakati Mungu atakubariki, na chenye ulikuwa umekosa wakati ule mwingine upate wakati huu. Engaine tapchiso.
Amen.
Mungu akubariki na akuongoze. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, bariki mzee wa nyumba hii, bariki na mama, hata na watoto wao, bariki na ndugu huyu wetu ambaye ameshuhudia uponyaji umekuwa juu yake. Baba mwema, endelea kukamilisha kazi ya uponyaji, arejee katika hali yake ya kawaida. Tuacha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yake na juu ya familia hii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.